Kwenye awamu ya pili ya Dira ya Wiki. Ripoti za hivi karibuni zimetia doa ripoti za hapo awali jinsi magaidi watatu waliweza kutoroka jela la Kamiti na baadaye kukamatwa katika kaunti ya Kitui. Kwa mujibu wa polisi wa akiba, watatu hao walikuwa wakielekea kaunti ya Garissa wakiwa na mpango wa kuvuka hadi Somalia. Polisi hao wanasema kuwa magaidi hao waliwapa watu fulani hongo ili kuweza kutoroka jela hilo, huku wakisema kuwa walitumia matatu na bodaboda katika mpango huo wao.
Kijiji cha Kamuluyuni, Kitui kinajivunia ukulima wa mifugo, haswa mbuzi na biashara ya kuuza makaa, lakini kwa siku chache zilizopita, kijiji hiki kimepata umaarufu mkubwa baada ya magaidi waliotoroka jela la Kamiti kushikwa hapo. Mama mmoja aliyewapa magaidi hao maji na chakula bila kujua wao ni kina nani, aliwafahamisha askari wa akiba kuwa kuna watu wasiojulikana katika eneo hilo. Veterokomu ambaye ni mmoja wa askari hao wa akiba ameelezea KTN News kuwa jamaa hao walimwambia eti wao ni wafanyabiashara wa kuuza makaa na wamekuja kukata miti ili kufanikisha biashara hiyo.
Wakaita mama, mama, hebu tusaidie. Sisi tunasikia njaa, tuko na kiu. Nyinyi ni watu gani? Sisi ni watu wa makaa. Mama akawapea maji, akawekea maji, akawekea kitheri.
Akatuambia ye, hawa ni wale watu wametoroka Kamiti.
Wakakubali.
Akakubali huyu mmoja, na akaniambia walikuwa watatu. Sikuwa ninaona huyu mwingine, nilikuwa ninaona wawili. Sasa akaniambia huyu mwingine ako hapa
Mohamed Ali alikiri kuwa yeye na wenzake ni magaidi waliotoroka Kamiti, akisema kuwa walitoa rushwa kwa watu ili waweze kutoroka kutoka Kamiti na eti walikuwa wakielekea Garissa kwa lengo la kuvuka mpaka wa Kenya na Somalia.
barabara ya Garissa, waende huko. Walikuwa wanasema wanataka kuingia Garissa, waende Ethiopia huko. Ile maneno nimesikia kwa mdomo yao.
Na.
Hawa ni
Somali ameniambia nyinyi mmeshika sisi. Nyinyi mko pale sana. Kama simu zetu hazingepotea, mungewachilia sisi. Nikamuuliza kwa nini? Nyinyi hamwezi mkashinda ile watu wako Kamiti na mmewachilia sisi. Tungempea nyinyi pesa muachilie sisi.
Komu anasema kuwa watatu hao waliwafahamisha kuwa hawakutembea kutoka Kamiti hadi Kitui kama ilivyoripotiwa hapo awali. Kwa mujibu wa Komu, watatu hao walitumia magari ya umma pamoja na bodaboda na eti walitembea kwa kipindi kifupi sana.
Kamiti wameniambia wameingia gari katika Machakos, wakakuja Kitui, alafu wakaingia gari ingine mpaka Endau. Haya, wakachukua motorbike mpaka area ya Endau inaitwa Enzio, ndio wanaenda kudrop hapo hapo, pengine wamekuja na miguu.
Kwa sasa magaidi hao wameregeshwa wanapostahili, huku polisi wakifanya uchunguzi ni vipi watoro hao waliweza kutoroka jela lililo chini ya ulinzi mkali.